Ni sawa
My Lord.
umetumia vidonge vya majira vizuri kabisa, umetumia sindano za uzazi wa mpango, na muda mwingine umetumia mpaka kipandikizi, lakini linapokuja swala la kushika ujauzito, hapo ndipo kwenye kimbembe. Ngoja nikwambie, utafiti unaonyesha ya kwamba asilimia kubwa ya wanawake wengi wanaotumia uzazi wa mpango huwa wanapoteza uwezo wao wa kubeba ujauzito mara baada ya kuacha. Kwa hiyo shughuli huanza pale wanapotaka kupata tena ujauzito. Hii imekaaje? Mara nyingi vitu hivi vinavyotumika kurekebisha au kuzuia hedhi na kukufanya usishike ujauzito huwa vinakwenda kuharibu utendaji kazi wa ovari, yaani tunasema unavuruga zile functions za ovari, na mara nyingine huja kuleta changamoto kama PCOS. Sasa wewe unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao imekuwa ni shughuli nzito sana kuja kupata tena ujauzito, na umejaribu huku huku na huku, zote zikagonga mwamba. Na ndiyo maana SWAHILIMEDICS tumejikita kwenye kutoa tiba ambayo itakwenda kurudisha utendaji kazi wa mfumo wako wa uzazi, kitu ambacho kitarahisisha zoezi la wewe kubeba tena ujauzito, kwa maana dawa hizi zitakwenda kuondoa athari zote ambazo zilisababishwa na sindano, vidonge au vipandikizi ambavyo uliwahi kuweka. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, tunasema jitambue, jitibu, jiamini.